Kwa hiyo tulikuwa tunaomba angalau kusiwepo na chanzo kimoja cha mapato tu ambacho vijana wanaweza wakajikita kufanya kazi hapa. Vijana wakipewa baadhi ya mitaji au niseme wakifanyiwa empowerment, wanaweza angalau wakapunguza hata kama alivyosema mheshimiwa hapa kuhusu vibaka waliopo katikati pale wa mtaa wa Munguruweni. Kuna wengi wanaweza wakaingizwa kwenye kilimo tofauti tofauti, tofauti na watu ambao wanahisi labda huku kuna hela, kwa sababu sisi wenyewe tunakabwa, tunaporudi nyumbani wanahisi huyu ni agent huyu ana hela, kumbe hatuna hata mia, tunateseka, hatuna hata hela. Mheshimiwa, hii ni suti tu tumevaa, lakini hatuna chochote hapa. Na ukija ukiniuliza vitega uchumi ambavyo ninavyo, sitakwambia kwamba nina kitu cha aina yoyote. Kwa ni jina limebaki tu jina kwamba hapa ni mawakala wa forodha, lakini sio kama zamani. Mheshimiwa, tunaomba utusaidie kwenye upande wako, pia vijana wapate ajira. Kuna wengine wana vyeti hapa hapa, wengine wana vyeti hapa hapa. Wameanza kutafuta ajira tangia sijui ni miaka 6 iliyopita, lakini hawapewe. Tunasikia tu labda kuna connection. Sasa tuna connection ipi tena na sisi tupate? Lakini kusema ukweli, Mheshimiwa Waziri, tunaomba vijana wapate.
Kwa nafasi alionayo Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Naibu Waziri wa Kilimo, ninaamini ana nafasi kubwa sana ndani ya jimbo lake kuwafanya vijana wa jimbo lake kuwa sehemu ya kujivunia nafasi yake. Ana nafasi ya kutoa kipaumbele kwa vijana wanaopatikana ndani ya jimbo lake, kuwapatia ajira kwa namna yake ya kipekee, kwa sababu hapa ndani tumejaa watu wa aina mbalimbali wenye elimu tofauti, lakini naamini kwa asilimia 85 mpaka 90 ni wale tuliokosa nafasi za kuajiriwa huko nje, I mean serikalini, na kuja kujiajiri hapa kwenye makampuni haya ya clearing na forwarding. Kwa ninaamini kuna watu wamesoma ualimu, kilimo, fedha na mambo mengi, lakini kulingana na ufinyu wa nafasi hasa za TRA. TRA imekuwa ikiajiri watu ambao of course ni wageni na kazi. Watu wengine tupo kwenye industry, mimi binafsi ni mwaka wa 6 huu. Na wengine wako miaka zaidi ya 10 na wana nafasi na wanakizi nafasi za kuwa waajiriwa wa sekta hii ya TRA, lakini hawapewi nafasi hata wakiomba mara 3 mara 10, hatujui ni nini kinachotokea ikiwa sifa zao zote zimekidhi. Kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa Waziri, jambo hili ningependa ulibebe binafsi.
Kwa hiyo hata success ni iko hivyo hivyo. You hit hard, you try to the level best na kufanya hiyo kazi. Sasa Martin anazungumza moja ya wajibu wa serikali ni nini? Serikali, wajibu wa serikali yoyote duniani ni kutengeneza mazingira bora ya kuwawezesha wananchi wake. Serikali yoyote, yaani serikali yoyote ile. Na tunapotengeneza mazingira bora ni yapi? Ndio hilo unarudi kwamba ajira inaajiri watu wengi, tunawasaidiaje? Nani? Kilimo kinaajiri watu wengi, tunawasaidiaje vijana kwenye kilimo? Tunawasaidiaje kina mama kwenye kilimo? Sema mbolea ni bei, mpunguzie bei ya mbolea. Umenielewa? Mbegu ni bei, mpunguzie bei ya mbegu. Viuatilifu ni bei, punguza bei ya viuatilifu. Lakini unapunguzaje? Unaweka ruzuku, mtu anaweza kupata mbolea at affordable price. Ni hivi, mama ntilie anayefanya biashara ya siku ya kuuza labda wali anaweza kuwa na shilingi 10,000 kwa siku, si ndio? Anafanya na anaendesha, mtaji wake ni shilingi 10,000 na anaendesha maisha yake yote kwa shilingi ngapi? 10,000. Ili umsaidie mama ntilie, sio utoke pale ukamwambia bwana chukua bilioni 1 hii ikutoe kimaisha. Mark my words, hawezi kufanikiwa. Mama ntilie atataka, ukitaka kumsaidia mama ntilie, hakikisha bei ya mkaa inashuka, bei ya mafuta inashuka, Bei ya kununua mchele kwa siku inashuka. That's how government inavyofanya kazi. Na hiyo ndio sisi jukumu letu tunalolifanya kila siku, kuendelea kumshauri Mheshimiwa Rais. Ndio maana hata hii nimeisema tu kwa sababu ningeweza kwenda kujibu tu kirahisi. Ajira nimechukua, maji ni tutafanyia kazi, barabara tutafanyia kazi. Bwana asanteni kwa kunisikiza, natembea. Lakini nimeamua kushare na nyinyi kwa sababu nimeona ni watu ambao mnauelewa mpana, na I stand here to be corrected, na niko tayari kwa debate. Mimi ni mtu ninayependa sana debate, mjadala ni sehemu ambayo naamini inasaidia kututoa mahali ambapo tulipo.